Naitwa Peter Pinda, ni tour guide hapa shamba la Pinda. Tumebahatika leo kupata ugeni kutoka Tanzanian Youth Association ambao wanajishughulisha na masuala ya kilimo, lakini pia na added value market katika shughuli mbalimbali. Nimeweza kutembea nao katika shamba kujaribu kuongeza nguvu katika safari yao ya kilimo kwa ku add value katika masuala ya kilimo kwa kuonyesha namna tunavyo practice different agricultural activities hapa shambani ambao tunaziona kuwa kama tija kwa jamii kufanya, especially kwa mazingira ya Dodoma, kupata kipato cha fedha na kuendelea shughuli za maisha. Nimeona vijana kweli tumewapokea na wengi wamepata interest sana na masuala ya kilimo kweli hapa shambani. Most of them wamekuwa motivated. Wametembelea maeneo mengi mengi yakiwemo maeneo ya ufugaji wa samaki, maeneo ya ufugaji wa nyuki pamoja na kilimo cha bustani cha ndani kwa maana nyumba mtaro, lakini pia cha nje, ikiwemo pia na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na mambo kadhalika kama haya.
Naitwa Samuel Grayson Mjirima, mwenyekiti wa Dom Pure Wine Group. Dom Pure Wine Group tumekuwa wanufaika wa mradi wa boresha maisha ya vijana ambao unaendeshwa chini ya shirika la TYC. Siku ya leo tumekuja kutembelea shamba la Mizengo Pinda ambapo tumekuja kujifunza mambo mbalimbali. Tumepata fursa ya kutembelea vitalu vya kufugia samaki, tumeangalia ufugaji wa nyuki, tumeangalia kilimo cha zabibu, lakini pia tumeangalia ufugaji wa ng'ombe. Kwa kweli tour yetu imekuwa yenye manufaa makubwa sana. Tumeweza kujifunza vitu vingi, tumeuliza maswali na tumepata uelewa mpana katika kuongeza mnyororo wa thamani katika kilimo na ufugaji.
Kwa majina yangu naitwa Domitila Jonas, nafanya kazi na TYC na mradi wa boresha maisha ya vijana. Leo tuko hapa Dodoma kwenye shamba la Pinda. Tumekuja kuona jinsi gani Mzee Pinda ambavyo ameweza kuchukua kilimo kama fursa, na pia tumekuja na vijana wetu wanufaikaji wa mradi wa boresha maisha ya vijana kujifunza kwa vitendo kilimo tija na mnyororo wa thamani ambao unapatikana kwenye kilimo kuanzia shambani mpaka sokoni. Kwa hiyo leo tupo hapa kujifunza zaidi kwa vitendo, kuona jinsi gani mkulima anavyoweza kulima, changamoto anazopata na faida anazopata. Kupitia mradi wa boresha maisha ya vijana, tumedhamiria kutengeneza vijana wenye ndoto, haswa wale wanaojihusisha kwenye suala la kilimo, kutoka sehemu walipo kwenda sehemu nyingine, zaidi kupata masoko na pia kukua wenyewe kama vijana ambao wapo kwenye vikundi.
Naitwa Isaya Silungwe, ni mkurugenzi mtendaji wa Agri Youth Forum, pia nikiwa mwanachama wa TYC, Tanzania Youth Coalition, pia taasisi yetu ikiwa wanufaika wa mradi wa boresha maisha ya vijana. Leo tukiwa mahali hapa kwa shamba la Pinda, tumenufaika vitu vingi, kujifunza namna gani kilimo kinavyoendeshwa kwa kisasa zaidi, namna mifugo inavyokuwa inahifadhiwa kwa kisasa zaidi, kilimo cha kitalu nyumba kinavyokuwa kinavyozidi kuendelea na kinavyotupa tija kama vijana. Nimeona kama ni somo kubwa na pana kwa ulimwengu wa sasa kuona kilimo tija na kinaweza kikaleta manufaa katika ajira zetu au kazi zetu. Hivyo niwaombe vijana wenzangu au wanachama wenzangu wa mradi huu kuchukua kama hii ni moja ya fursa ya kuona namna gani tunaweza tukatumia haya mafunzo tuliyoyapata mahali hapa na kwenda kuzitekeleza katika maeneo yetu ya shughuli zetu, inaweza kuleta manufaa zaidi.
Kwa majina anaitwa Grace David Cheleso, nimetoka Chamwino, ni mwanachama wa kikundi cha Filamina ambao tunajihusisha na masuala ya kilimo na ufugaji. Sisi ni wanufaika wa mradi wa boresha maisha ya vijana. Leo tumetembelea shambani kwa Mizengo Pinda, tumejifunza vitu mbalimbali ikiwemo jinsi ya kulima zabibu, ufugaji wa nyuki, ufugaji wa ng'ombe na ufugaji wa samaki.
Ni vizuri vijana all over the country wakafeel presence yenu na bado inaendelea kuwa muhimu. Sasa what I was going to suggest kwamba ukiondoa Dar es Salaam, na Dar es Salaam pekee yao tu pale karibu milioni 5 na ushee sasa karibu sita, na pale vijana kwa kweli ni wengi. Ningeweza nika hive off Dar es Salaam Nikaiacha kama eneo maalum ambalo libaki kama lilivyo, na tuone namna sasa ya kuingiza fikra kwa vijana katika maeneo ambayo mnaona kwa mazingira ya ujiji ule vijana wengi wanaweza kaipokea vizuri hii na lile na lile lile, alafu inakuwa ni la kwao pale. Kwa hiyo tujaribu kuona tuwasaidiaje, tutaangalia huko tunakokwenda. Kwa hiyo tupata na vijana kama nyinyi, siku nyingine mnakuwa na program tu ya kwenda kuangalia vijana wa BBT wanafanya nini, ili viwasaidie na ninyi katika kujaribu kukuza mawazo mnapokutana na vijana wengine. Ndio vijana wengi kumove kuelekea kwenye mawazo kama haya, anaona shida sana. Tena wakati mwingine anaona kama wewe mshenzi nini wewe? Mimi nimesoma SUA hapa alafu unaniambia mimi nikafuge mimi? Ah, twende tuheshimiane bwana. Sasa unasema sasa sawa tuheshimiane. Maana mimi sana sana naambia vijana, ukimkuta mshauri mtu wa namna hiyo, wewe mwambie tu karaga baho. Ngoja mimi niende. Lakini hatuwezi kuacha hivyo kwa sababu tatizo hapa ni kwamba wanachohitaji tu ni kuelimishwa, wawe sensitized. Hakuna anayedharau cheti ulichonacho. Ila nataka cheti hicho kitafsiri sasa katika mazingira ulio nayo. Na kama mazingira yaliyopo sasa hivi ni fursa kubwa kiuchumi, why don't you make use of that? Itumie hiyo. Sasa bahati mbaya sana bado tuko tumezama sana kwenye vyeti na nini na nini, lakini polepole wakiona vijana wenzao na vyeti vyao, lakini wanafanya moja mbili tatu.
Pia napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa Pinda Farm kwa kutupokea, kutukaribisha na kuwa willing kutuonyesha kwa vitendo, kutupitisha sehemu moja mpaka nyingine. Ilikuwa sio tu watu bali ilikuwa ni kujifunza zaidi. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Tanzania Youth Coalition kwa Mizengo Pinda alau kuja kwenye eneo lake na kujifunza zaidi.